Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Tabora wanawasubiri kwa hamu. Tumemsikia Christina Mwagala amesema kwamba mkija hovyo mmejichanganya.
Kale kadada naweza nikasema kanawasababishaga matatizo wenzie. Wakati kapo kwenye timu ya KMC wana Kino Boys, wakati ligi imekwenda kuisha, wakati tunajiandaa na msimu huu, kauli ya kwanza alisema bwana, mechi ya kwanza pia nataka mechi na Yanga. Mwisho wa siku Mungu sio Asumani pia mwanangu, mechi ya kwanza ikawe baba tumlamba tano hapa. Mwisho wa siku wale viongozi wa KMC wakina Kino Boys wakamgudulia mbali yule Christina Shusho, wakaambia wewe mdomo wako umewaponza watoto mpaka sasa wamepigwa tano huko kwa sababu wa mdomo. Unajua ile kauli ya sema domo unaponza kichwa, kwa mdomo wake ukamponza, tukambagajua tano hapa, wakamgudua. Sasa hivi ndio yuko Tabora. Sasa kwenye mechi tuliokwenda kucheza na sisi kwenye ligi kuu, tukaenda kucheza mkoani, ilikuwa Dodoma, kalinisumbua kaka timu haka. Sasa Mungu sio Asumani, katimu haka
Kuwadhalilisha bwana.
lakini wanasema hivi unavyosema, unasema unataka kwenda kuchukua pointi tatu kwa Yanga. Je, una mikiki mikiki, una uvumilivu wa kuanza kung'ang'ania lile bomba? Maana kuna timu nyingi tunaonaga na wanang'ang'ania bomba, mwisho wa siku unakuta bomba limekatika pam kule, Yanga akachukua pointi tatu muhimu.
Kama Coastal Union.
Kama Coastal Union. Mechi ya kwanza tumecheza Mkwakwani Tanga, kalinisumbua. La jioni nikakawamba kule. Tukaja juzi hapa, kakaja na mtindo ule wa kupaki. Sasa sisi tuna kikosi cha I am forcing, yani tuko Texas Force. Tukamforce, alafu tuna wimbo tunaupiga pale. Utatoa utoi. Alafu tunakuja tunamuongeza nyingine. Mtafute mtafuta kuja baba tukamua pa, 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 pa. Tatu tukaondoka nazo hapa. Sasa huyu nakuja kumuuliza leo. Alivyonizuia pale Jamhuri Dodoma. Hivi alinizuia akiwa na kikosi bora ama mambo ya ukinyemba? Ukizungumzia timu ambazo zinaongoza kwa ukinyemba, wanalisi kwa watoto wa Mudi.
Wale.
Hey, hivi timu vingine vingine hivi. Ukimzungumzia Mashujaa, ukimzungumzia Namunani, Coastal Union, ukimzungumzia Mkopesha, wote hawa wanalisi kwa mtoto wa Mudi. Alafu hao wamekuja na staili hii moja ya kuweka mataulo milangoni. Wote hawa. Hey, kwa hiyo ifikia kipindi haya mataulo weka mbali. Kwa sababu kwanza sisi mpaka sasa hivi wakati mtoto wa Mudi jana hajacheza, nilikuwa nahitaji mechi zangu mbili nitangaze ubingwa. Sasa jana tumeona pia na Namungo, mtu na dada yake wameshona kijola. Sasa wamenirahisishia mimi, nahitaji mechi zangu, napunguza kwenye tatu, natoa moja na baki mbili. Kwa hiyo nahitaji michezo yangu miwili nitangaze ubingwa. Alafu sasa kwenye kombe lile la NBC tangia nianze kulibeba jipya mtoto wa Mudi alijui. Sasa michuano hii ya NBC nani ya CRDB nimeona mtoto wa Mudi hayumo. Kwa hiyo sasa nakwenda kuchukua ndoo mpya.
Shajihakikishia kutoa ubingwa tena.
Mama, makombe yote yangu, kwa sababu mimi ndiyo bingwa mtetezi, hakuna mwingine. Ukisikia mwingine labda Azamu aka cha kubanga cha kubanga. Sasa leo nakwenda kumbagajiwa huyu nani huyu? Nani Tabora?
Tabora.
Sema Mnyamwezi, Mlima Asali. Nakwenda kumkunguta naingia nusu finali. Na nusu finali hii kuna mtu mmoja namtaka, namtamani mimi.
Nani huyo unamtaka?
Nakwenda Azamu aka mfunga madishi.
Wanakutana na nusu finali.
Moja kati ya timu ambayo naitaka kwa udi na uvumba na mali ni hao wafunga madishi Azamu. Kwanza waliniumizia Pacome, waliniumizia Yao Yao, waliniumizia Makudubela. Sasa tunataka tukawaulize tutakapokutana kwenye nusu finali, hivi siku ile zile lafu 200 walizozicheza Benjamin Mkapa, hivi walitumwa ama la? Walichukua pointi tatu wakiwa na kikosi bora au ni mambo ya ukinyemba? Au Azamu nawataka nusu finali. Na wachague uwanja, twende mbinguni ama tujifukie chini. Tukitoka huko tunapepea kama kumbi kumbi, tushamgaragaza. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu hawana chao, kwenye FA hawana chao. Kwa hiyo kidume mimi nimebaki mimi peke yangu na kwenda kubeba kombe la Golden Daniel lililodhaminiwa na CRDB jipya, mtu yote hajaligusa.
Tukutane baadaye.
Nimekwambia hivi na sio baadaye. Kuna kauli moja naombeni mniulizie watoto wa Mudi. Watoto wa Mudi kocha wao ameondoka, anasema Mchicha huyo anasema anakwenda kuuguza, lakini mimi namuuliza Mchicha, mbona alikosema anakwenda kuuguza, mbona alikotoka huku, mbona kama kawaacha wagonjwa au nyie mjaona eh? Kwa hiyo sasa kwa tuwaulize, na kingine nawauliza timu ile tumpe tumwachie Mgunda ama la? Mgunda wakati anafanya press anajiandaa na mechi ile ya Namungo alisema nataka boli litembee, lakini nilikuwa hapa kwenye kibanda jana, boli hajatembea. Alafu Mgunda huyu amefanya wauza genge, wauza wale magenge yale wamefanya wanufaike sasa hivi. Mgunda kabla hajaichukua ile timu, nazi gengeni ulikuwa unaipata kwa shilingi 500, shilingi 700. Lakini sasa hivi Mgunda baada ya kuichukua ile timu, nazi sasa hivi shilingi 2000.
Tukutane baadaye.